Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni April 7, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema waziri aonya wanaorudisha wanafunzi kisa michango shule. Waziri aonya wanaorudisha wanafunzi kisa michango shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mvua yasababisha maafa kwa kaya 3000 za zingirwa na maji. Mvua yasababisha maafa kwa kaya 3000 za zingirwa na maji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Othmani alia na utovu wa maadili kwa watumishi. Othmani alia na utovu maadili kwa watumishi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ndani ya gazeti la Nipashe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele ni Msuya amshtukia jambo. Msuya ashtukia jambo wanaomzunguka Samia. Huyo ni Msuya ashtukia jambo wanaomzunguka Samia. Amsifu kwa kasi ya miradi ya maendeleo, amtaka afanye haya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa pili. Lakini TANAPA yang'ara tuzo za umahiri. TANAPA wang'ara tuzo za umahiri. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Karume bado anaishi kwa fikra, matendo na falsafa. Huyo ni kumbukizi miaka 52 ya Karume. Habari inasema Karume bado anaishi kwa fikra, matendo, falsafa. Lakini mbunge ashangazwa kasi ya mikopo kausha damu matumizi ya shisha. Mbunge ashangazwa kasi ya mikopo kausha damu na matumizi ya shisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Yanga ya mshtaki rasmi mwamuzi Kafu. Yanga ya mshtaki rasmi mwamuzi Kafu. Lakini Azam FC Mtibwa hapatoshi. Azam FC Mtibwa hapatoshi FA Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenye linaanza na habari inayosema siri polisi wastaafu kupewa ajira mpya. Siri polisi wastaafu kupewa ajira mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema machungu mafuriko ya tesa watu Rufiji. Machungu ya mafuriko ya tesa watu Rufiji. Lakini siku 18993 za kifo cha hayati Abedi Karume zenye historia. Siku 18993 za kifo cha hayati Abedi Karume zenye historia. Wezi wavunja makanisa KKT Sabato na kuiba. Wezi wavunja makanisa KKT na Sabato kuiba. Lakini kuna habari inayosema Ufresh, mwalimu aliyesimulizi ya mkasa upendo kwa wanafunzi. Ufresh, mwalimu aliye na simulizi ya mikasa upendo kwa wanafunzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako, gazeti la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema ajali ya mtumbwi ya ua wawili wakikimbia mafuriko. Ajali ya mtumbwi ya ua wawili wakikimbia mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini DC Rufiji atoa kauli maji ya bwawa la Nyerere. DC atoa kauli maji ya bwawa la Nyerere. Huyo ni DC wa Rufiji. Lakini Samia amejenga miundombinu imara. Huyo ni Bashungwa asema Samia amejenga miundombinu imara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari. Lakini habari kubwa ni Msuya ataka chombo kuelimisha muungano. Huyo ni Msuya ataka chombo kuelimisha muungano. Lakini Biteko ahimiza amani na umoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Biteko ahimiza amani na umoja, huku Dr. Mwinyi maono ya Karume yaenziwe. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi asema maono ya Karume yaenziwe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Yanga yashtaki dhuluma Kafu. Yanga yashtaki dhuluma Kafu. Lakini Afcon City kujengwa Arusha.
Afcon City kujengwa Arusha, Samia azifariji Yanga na Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye burudani ndani ya gazeti la Habari Leo ni Shilole aita wadau kuchangia wenye uhitaji. Huyu ni mwanadada Shilole aita wadau kuchangia wenye uhitaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo. Linaanza na habari inayosema Msuya, mzee Msuya atoa ya moyoni. Hilo ni gazeti la Mzalendo lasema mzee Msuya atoa ya moyoni. Lakini Rais Mwinyi awaza viongozi kulitumikia taifa kwa haki na uadilifu. Huyu ni Dr. Mwinyi awasa viongozi kulitumikia taifa kwa haki na uadilifu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini Shaka ataka dini zitumike kuwaunganisha wananchi. Huyo ni Shaka ataka dini zitumike kuwaunganisha wananchi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Dr. Dimwa atoa dira ya ushindi wa CCM 2025. Dr. Dimwa atoa dira ya ushindi wa CCM 2025. Lakini Dr. Mpango, mila potofu kikwazo kwa wanawake kupata uongozi. Dr. Mpango asema mila potofu kikwazo kwa wanawake kupata uongozi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mzalendo linatuandikia kumekucha ujenzi wa kiwanja cha kisasa Arusha. Kumekucha ujenzi wa kisasa Arusha. Lakini Yanga yawasilisha malalamiko Kafu. Yanga yawasilisha malalamiko Kafu. Mtemi Ramadhani atuma ujumbe Simba. Hiyo ni habari kwenye kurasa zako za michezo kwenye gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania na lenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Waziri Ndejembi ataka matokeo chanya katika utendaji kazi. Lakini Rais Samia kinara wa ajenda za kuinua wanawake. Huyo ni Dr. Mpango asema Rais Samia ni kinara wa ajenda za kuinua wanawake. Lakini wadau watoa misaada ya kibinadamu Rufiji. Wadau watoa misaada ya kibinadamu Rufiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Taifa Tanzania linaandika habari hapa ndipo Simba walipofeli kwa mara nyingine tena. Hapa ndipo Simba walipofeli kwa mara nyingine tena. Lakini Rais Samia awapoza machungu kipigo Simba. Rais Samia awapoza machungu kipigo Simba. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Yanga wana kitu Aziz Ki naye anasepa. Yanga wana kitu Aziz Ki anasepa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema waamuzi Yanga imeonewa. Waamuzi Yanga imeonewa, mabosi wakimbilia Kafu. Rage aeleza utata ulipo. Hiyo ni habari inasema waamuzi Yanga imeonewa, mabosi wakimbilia Kafu, Rage aeleza utata ulipo. Lakini Simba hasira zipo Kigoma. Simba hasira zipo Kigoma, Chama afunika kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Simba wasema hasira zote zipo Kigoma, Chama afunika kimataifa. Lakini watano Bayern kuikosa Arsenal. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo, watano Bayern kuikosa Arsenal. Lakini Azam Mtibwa mechi ya kisasi. Azam na Mtibwa mechi ya kisasi, kazi ipo. Kazi ipo. Aziz Ki amaliza utata Jangwani. Aziz Ki amaliza utata Jangwani. Ni baada ya kuonekana anaondoka, atoa neno, anasema kazi ilompeleka Young Africans hajaimaliza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.